Kuna watu wanasema kwamba ukitoka kushiriki tendo nenda kanawe, sijui unajinawisha na maji, ukijisafisha basi unakuwa umeziosha zile mbegu unatoa, hauwezi kubeba ujauzito. Huo ni uongo. Hakuna utafiti ambao unaonyesha kwamba mtu akienda kunawa akaingiza vidole kwa kuchokonoa hawezi akabeba ujauzito. Chemistry ya kubeba ujauzito au biology ya kubeba ujauzito iko hivi. Uko kwenye siku zako za hatari, siku 5 mpaka 7 kabla ya kupevushwa kwa yai, siku ya kupevusha yai yenyewe, au siku 2 mpaka 3 baada ya kupevusha yai. Hizo ndo fertility window, siku za hatari. Unabeba ujauzito. Kwa sababu ukishiriki tendo siku 5 au 7 kabla ya kupevusha yai, mbegu za mwanaume zinaweza zikasurvive siku 5 mpaka 7 ndani ya mji wa mimba. Kwa hiyo yai linapokuja litarutubishwa. Siku za kupevusha yai, yai linakuwa pale. Siku baada ya kupevusha yai, yai huwa lina survive siku 2 mpaka 3 baada ya kupevushwa. Kwa hiyo utabeba ujauzito. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Au nini kinakuwa kinatokea unapokuwa unajiosha? Unapokuwa unajiosha, unajiingiza vidole mpaka sehemu zako za siri. Unapopevusha yai, unapokaribia siku zako za hatari, mlango wa kizazi unakuwa uko wazi kuruhusu mbegu za kiume kupanda. Ukiingiza vidole wewe hauwezi ukaingiza vidole zaidi ya sehemu ambapo kuna mlango wa kizazi. Hauwezi ukaingiza kidole kule. Na mbegu zile huwa zinapanda kwenda kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo nyingi ambazo utazisafisha huku ambazo ni kama nusu hivi, kwa sababu bao likitoka nusu ya bao linaingia, nusu ya bao linabaki chini ya mlango wa kizazi, huwa ndio zinamwagika. Kwa hiyo utachokonoa pale, utasema umezitoa zile mbegu, lakini hakuna ukweli wowote kwamba unaweza kaingia ndani ya mji wa mimba uzichokonoe kule uzitoe. Nyingine huwa zinaenda mpaka kwenye mirija ya uzazi, kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kunawa hakuhusiani na kuweza kuzuia kubeba ujauzito. Usishiriki tena kwenye siku zako za hatari, hautabeba ujauzito. Ikitokea umeshiriki tena kwenye siku za hatari, tumia dawa emergency contraceptive kama P2 ambazo hautakiwi kutumia zaidi ya 4 ndani ya mwaka